Ama leo nasaha nitakazozitoa, kichwa chake cha habari kinasema kujiongeza. Ni msemo ambao umekuja hivi sasa, kujiongeza. Lakini kwa hakika Muislamu anatakiwa awe mtu wa yaqadhatin, awe awareness everywhere. Muislamu hawi goigoi, Muislamu hang'atwi kwenye shimo mara mbili. Muislamu ana sifa ya dhakiyu wa zakiyi. Baadhi ya watu ni zakiyu walaisu biazkia. Muislamu atakiwa awe na utakaso, alafu awe dhakiyu wa zakiyi, awe na utakaso wa nafsi, lakini pia vivyo hivyo awe mwerevu, yani aribun, mwerevu wa mambo. Muislamu asio mwenye kurudi nyuma. Lazima Uislamu umetufundisha mambo yaliyokuwa bora. Uislamu umetufundisha maisha yaliyostaarabika. Leo hii utakuta mambo yakiwa mazuri watu huwasifia wazungu. Bwana, una promise, una ahadi kama za mzungu. Mimi napeleka mambo kizungu, la, tuseme mambo Kiislamu. Watu hawajiongezi na watu wameusoma Uislamu wao, ambao huo Uislamu ukijua Mtume ni mwalimu na mambo yake mpaka leo yanahitajika. Basi mimi nasema mtu akiishi Kiislamu akafuata athar sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataonekana ni msomi sana kuliko maprofesa wote wale duniani. Na lazima iwe hivyo, au kwa nini isiwe hivyo? Na wakati system na ustaarabu wa maisha ameufundisha anayejua maisha ambaye ni Mtume. Mtume rehma na amani ziwe juu yake, anajua maisha yaliyokuwa bora. Leo sisi maisha yaliyokuwa bora tunaona ni maisha ya israfu. Uislamu pia hautaki uisrafu, Uislamu hautaki uchafu. Kuna mtu anaitwa goigoi, pia Uislamu haumtaki mtu kama huyo, wala haujahimiza. Kwa hiyo sisi unakuta na yale maisha ya Kiislamu tuko mbali. Uislamu umebakia katika hali ya midomo, lakini kivitendo hatuko hivyo. Neno kujiongeza. Iko hadithi ya Bwana Mtume inatufundisha tujiongeze, na si moja nitazitaja, alafu mtaniambia tuko sawa na hii hadithi. Au ukienda kwa shekhe hadithi hii hajaifanyia kazi, hajiongezi, utasemaje? Siku miongoni mwa siku nilihudhuria hadhara moja. Basi katika ile hadhara akapita mmoja wa wahadhiri au mmoja ya wenye kuzungumza, wazungumzaji. Sasa yule mzungumzaji mwenyewe kapewa fursa amkaribishe shekhe fulani, amkaribishe shekhe mwenziwe. MC akasema tunamtarajia shekhe fulani kusimama kuzungumza, lakini mimi makamu yangu ya ulimi ni madogo, siwezi kumnyanyua shekhe fulani. Kwa hiyo atanyanyuliwa na shekhe mwenziwe, na huyu shekhe mwenziwe itakuwa fursa ya kutoa salamu na kumnyanyua. Alafu MC akasema inshallah tutulieni kwa sababu muda wetu hauturuhusu, umesonga. Huyu bwana hakujiongeza, kapewa fursa ya kumnyanyua mtu, kaanza kufungua mhadhara yeye. Basi Waislamu tumcheni Allah. Wewe umeambiwa amka umnyanyue shekhe aseme. Unakuta shughuli mara nyingi za sisi Waislamu zikikosa program zinaharibika, lakini shughuli hasa za Waislamu kama tunautekeleza Uislamu hazihitaji MC, kwa sababu rahimallahu imra'an arafa makanahu wa akafa inda haddihi. Mwenyezi Mungu atamrehemu anayejua position yake ni wapi, akasimama bila ya kuhimizwa.
Umefika katika hafalati, katika sikukuu, katika idi, katika pati, katika nini, yani bila ya kupangwa, we mwenyewe unajiuliza, hapa ninapokaa ndipo kwangu au sehemu yangu mimi ni kule makana nial, ile sehemu watu wanavulia viatu. Kuna mmoja asema ikiwa wewe hujapata kusoma basi sehemu zako ni zile watu wanavulia viatu kule. Mara nyingine sasa utaenda high table, jukwaa utaliweza? Sasa kama wewe unajua ni maamuma, sehemu yako ni ile, huku mbele unafuata nini huku? Lazima ujiongeze mwenyewe na unapata rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawakuta watu wanaambiwa haya, simamisheni swali, safu zenu swali, aqimu sufufakum. Unakuta hafidh, unakuta yule ambaye anaweza kumkaimu imamu akipata dharura yuko safu ya nyuma, baba shekhe njoo huku bwana. Wewe hujajiongeza, usisubiri kuitwa. Sasa sikilizeni hadithi hii ya Mtume inasema, man atakum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiuhu fad'u lahu, sadaka Rasulullah. Maneno mazuri haya, na haya ndio yanaharibu hutuba za Ijumaa, haya yanaharibu baadhi ya sherehe, harusi, kwa sababu watu hatuifanyii kazi, kana kwamba hatukuisikia, tumejitia pambani. Mtume anasema man atakum ma'rufan, mtu atakayekujilieni na jambo zuri, amekuja na kheri, kule kuja na ile kheri si mnaitaka, fakafiuhu. Ni Mtume jamanini, maanake dini haiuzwi, anasema mlipeni. Hivi sasa misikiti ya Ijumaa Dar es Salaam ni mingapi? Ni mingi. Na wajibu wa hutuba ya Ijumaa mtu ni kuswali msikiti alokuwa anaona kwake ni mwepesi. Sasa unamkuta ni mkazi wa Dar es Salaam, kisha kama ni mkazi wa Dar es Salaam, kwa sababu Mwenyezi Mungu pengine amempa fani, akizungumza watu wanamuelewa. Sasa mmepata hamu atoke kwenye mji wake afunge safari aje mkoani ili asali na nyinyi Ijumaa. Yani mnapenda mazungumzo yake, ile namna anavyowanasihi watu. Kwa hiyo anatoka Dar es Salaam, nyinyi mnanyanyua simu tu, inshallah khairi. Shekhe njoo bwana, waumini wanakuhitaji huku. Lakini huyu ana familia, lakini huyu ana kazi, kama ana kiusafiri anahitaji petroli, anahitaji diesel. Nyinyi mahesabu hayo hamyapigi. Mara nyingine ni nje ya nchi. Njoo bwana, hii dini ya Mungu bwana, jitolee. Huku kutoka kwake kuacha kwanza msikiti ambao wamezoea kuswali kwenda msikiti mwingine, hii tayari yashajitolea. Mtume anasema mtengenezeni mazingira, mlipeni. Nyie mumpe akatae, lakini lazima mumwezeshe. Ndio unakuta watu wengi ameitwa kwa sababu ya Ijumaa, inafika muda wa hutuba hafiki, anapigiwa simu mara hapokei zile simu. Ushekhe vipi, kapatwa na dharura? Wanasema kakuacheni mbele kwa mbele, kaenda msikiti mwingine, kwa sababu hamkujiongeza. Anajiuliza, mimi inshallah nitaenda. Mara nyingine inatokea, mimi zamani, na haya sisemi kwa ajili yangu, isipokuwa ni hali zilizokuwepo. At least sasa hivi vijinauli tunavyo. Zamani mimi niliitwa pahala ili nikafanye, nafikiri ilikuwa khutba ya Idi, wala ufikiri ilikuwa mbali, haikuwa mbali, ilikuwa Chanika. Nilitamani niende kuswali na wale watu kwenda kule Chanika, lakini sasa nauli sina, na ninaona haya kuwaambia mimi sina nauli. Sasa nakuja shekhe wangu, inshallah nitajitahidi, nitakuja. Kila saa nafikiria, na wauliza itakuswaliwa saa ngapi? Shekhe wewe wahi, fanya haraka. Nafanyaje haraka? Nichukue pikipiki, nichukue daladala, nifanye nini? Hawajajiongeza, nikashindwa kwenda kuswali Idi, sikupata hata wa kumkopa. Sasa afadhali haya mambo ya ibada, japo nayo tukiitana tulipaneni. Jambo la harusi shekhe, utakuta watu watakodi ukumbi Tazara, Waislamu, ule ukumbi MC amewekewa 200,000, vyombo vinavyotumika 300,000, watu wote watakaokuja pale kula bajeti yao ya chakula 1 milioni, milioni nzima.
Ukumbi utakuta mara nyingine unakodiwa 800,000. Kila kitu kama watachukua watu wa matari, basi pia vile vile madrasa hiyo ishapewa kama ni shilingi 70,000 zake. Kila kitu. Jambo la mwisho lilobakia, bado tunamtaka shekhe wa kuja kutupa nasaha. Alafu wanasema tumtafute shekhe aliyokuwa famous ili leo hii shughuli yetu iwe nzuri. Lakini bwana harusi na bibi harusi wanavaa nini? Chakula chao kitakuwa nini? Unakuta milioni 4 zimetoka, alafu anatafutwa shekhe pengine kutoka Kenya, kutoka Zanzibar, kwamba shekhe, shughuli hii ni yako, tunakuomba. Lakini ilivyoitwa gari ya vyombo huko huko asema tunakutumieni nusu, tukimaliza shughuli tutakumalizieni pesa yenu. Lakini huyu shekhe ambaye itakiwa akatoe nasaha, na ndo jambo kubwa, watu wakiondoka pale, hata wale ndo kitchen party wamepata darsa muhimu. Shekhe yeye anaambiwa tu, shekhe jitahidi usikose. Tena mara nyingine hata hapigiwi simu, anatumiwa message tu. Shekhe jitahidi, itakuwa tarehe fulani, watu wana hamu kukuona, ujitahidi. Shekhe atajitahidi, anakuja kujaje? Manatakum ma'arufan fakafiuhu, atengezewe mazingira. Naam shekhe, kuna baadhi ya watu wanajiongeza. Shekhe sikiliza, basi sisi tumekutumia pesa ya mafuta, kuna shilingi 50,000, na kama kuna ziada shekhe. Au mwingine anamwambia shekhe, shekhe sisi tunataka uje, lakini katika ujaji wako taratibu zako ziko vipi? Kwa mfano mimi kuna watu wako Morogoro huko walinipigia, nafikiri ni leo au ni jana, anasema shekhe, bwana tunataka uje mkoa wa Morogoro kwa sababu hapa Morogoro kuna msikiti. Wakanitajia mmoja kati ya mashekhe marhumu lakini wakubwa. Tunataka uje kuswali Ijumaa moja, lakini tunakuomba utupe full information, taratibu zako za kufika mpaka hapa ni ngapi? Nikamwambia kwa upande wangu mimi hakuna taratibu zozote, isipokuwa kwa sababu mtavunja shughuli, nyie changieni tu, mtatia gari yangu mafuta, mimi nitakuja. Sina makubwa, lakini nitakuja, halafu nitakujibuni kwamba tupange Ijumaa ipi, kwa sababu hapa mjini bado ninazo Ijumaa kadha wa kadhaa nimalizane nazo. Sasa ile kujiongeza, watu hawajiongezi. Mwanzo pale nilikutajieni shekhe yule aliambiwa amkaribishe shekhe mwenziwe. Kabla ya kumkaribisha akajiongeza vibaya. Maana kuna mtu itakiwa ajiongeze na kuna kujiongeza vibaya, hujatumwa. Basi wallahi yule bwana akaanza kutoa maneno mpaka watu wanasinzia. Sasa ndani ya moyo, kwa sababu hujajiongeza, wewe umemwambia karibisha, wawaudhi watu, hawakupendi tena, na wewe unaona wanakusikiliza. Mara nyingi katika maulidi unakuta kuna hata wale wasela wale wanakujaga maulidini, wale wasela. Ndio maana unaambiwa pale maulidini kuna baadhi ya watu huwapati kwenye Ijumaa wala msibani wala msikitini, sehemu kama hizo wanaenda kwa sababu wanapenda burudani. Basi unasikia nyuma huko mara nyingine akamtukana shekhe, anazingua huyo bwana, anauweka huyo. Mara nyingine unauweka bwana wewe, unasikia sikia kelele huko. Afu watu wasema, nyewe wanu kama mtaki ondokeni, msifanye fujo. Hawafanyi fujo, wale ndo wako sawa. Wewe umeambiwa mkaribishe shekhe, mpe dakika zake. Sasa wewe unaanza kufungua maweka, unataka nini? Hujajiongeza. Basi shekhe ile anakaribishwa, kuna mmoja kati ya maimamu alhamdulillah alibahatika kusoma kwangu, nilishawahi kumsomesha hicho hicho nilichokuwa nacho. Kabla ya yule shekhe, baada ya kupoteza wakati, asema inshallah. MC, unajua MC akilalamika kijanja, alhamdulillah, maneno ya faida japokuwa muda umekwenda, lakini kuna imamu kidogo kabla ya shekhe atatoa japo salamu, alafu shekhe atazungumza. Basi yule bwana alivyopanda, ambaye alikuwa ni mwanafunzi wangu lakini kiumri ananizidi na ni imamu, aliongea dakika moja tena kwa fasaha ya hali ya juu, inshallah nsiupokee wakati hivi hivi hivi, ni nafasi ya kumkaribisha shekhe, nami nimeitwa kutabaruku, basi imetosheleza. Yani ameshuka amewaacha watu wana hamu, ameshuka amewaacha watu wako na hamu kabisa. Basi nikasikia minong'ono ya chini, umeona ufundi huo? Mwingine akasema si msomi wa sekiula. Ni kweli ni mwalimu wa sekiula. Anasema ni msomi wa sekiula, ndio maana Hajapoteza time. Mimi nikasema unaona sasa, yani ambaye hakusoma secular kasoma dini tu, yani bongo yake haijawa aribu, anashindwa na mtu ambaye hata kimaarifa hamzidi, kwa sababu yeye kawa secular tu, ni mwerevu, ni mjanja. Kwa hiyo kitu kujiongeza ni kitu muhimu sana, yani ni muhimu kuliko maelezo. Kwa hiyo manatakum ma'rufan, mtu atakayekujilieni na jambo la kheri, fakafiuhu, basi huyu mtu mlipeni, lazima alipwe. Hii ni kujiongeza kwa hali ya mwanzo. Fa illam tajidu ma tukafiuhu, kama hamjapata kile cha kumlipa, fad'u lahu, muombeni dua. Shekhe bwana, sisi hali zetu taabani, lakini muda wako ni amana. Unaweza siku moja ukasali na sisi, lakini hatuwezi shekhe hata mafuta kukutilia, lakini sisi tutakuombea dua. Umeelewa haya maneno? Basi hata hizo dua pia vile vile. Kwa hiyo jambo la mwanzo ambalo ni muhimu sana watu kujiongeza katika jambo kama hili. Ukimpa mtu taklifu, heshimu time yake, heshimu muda wake. Hapa itakiwa kujiongeza. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili pia vile vile itakiwa tujiongeze. Manatakum kabirun kaumin, Mtume anasema akikujieni sayyidi wenu, akikujieni mkubwa wenu, akijueni bosi wenu, tajiri yenu, basi simameni kwa ajili yake. Manake kuna yale maneno, tusitoe fatwa hizo, lakini utakuta mara nyingine watu wakiitakidi katika maulidi Mtume amehudhuria, basi kiamu mlango wa 4 pale watu husimama. Na ili jambo la kusimama kwa mkubwa ni jambo zuri. Kule Nabii Allahi Yaqubu na Yusuf asema, Yusuf awa abawaihi wa kharru lahu sujada. Yusufu alimsimamia babake Yaqubu. Hasan ibn Thabit, mshairi wa Islamu, alikuwa akimwambia Mtume, qiyami li azizi alayya fardh, kusimama kwa Mtume ni kana kwamba ni faradhi. Basi Mtume naye kasema, wacha kusimamiwa yeye, akikujieni bosi wenu msimamieni. Sasa hii kusimama ina maana nyingi. Umemwona huyu mtu anakupa 200, ni tajiri yako. Hata awe Mkristo, we ni wajibu atakapokuja kusimama kwako msaidie hata kimfuko alichobeba, msaidie hata funguo. Unakuta kijana hafidh wa Qur'ani, mara nyingine anakuja shekhe wake, na yule shekhe wake pia mara nyingine ndo sababu ya maisha yake, anamwacha anapita hivi hivi, anasema anaona noma kwamba nimsaidie. Ndio Mungu kashamjalia hivyo. Unakuta sasa haya mambo ukiyafanya ndo ile in ahsantum ahsantum li anfusikum, yani mkifanya mazuri ni kwa ajili yenu, yani inna fi'la raddu fi'l, kila action ina reaction na inakufaa wewe. Yani hizi taalimu za Kiislamu ukiishi ndo unakuwa bora. Nani asopenda kunyenyekewa? Nani asopenda kuheshimiwa? Bosi anapita vuu na viatu vyake na mizigo yake ya machungwa, wote mnamtizama, lakini kuna mmoja tu hatizami umri wake, hatizami ndevu zake, unamkuta Sheikh, naomba nikusaidie, tafadhali tafadhali. Ufikiri katika moyo ameweka nini kwa huyu mtu? Anasema fulani ana nidhamu. Haiwezekani mtu bosi wake anaingia alafu yeye kabweteka kakaa, za asubuhi bosi. Tena mwingine hata kuita hiyo bosi anaona kama kuomba mkopo vile, mpe heshima, ndio bosi tena. Sawa. Tena mara nyingine mtu anamwashia moto bosi wake. Haya ni makosa, lazima uongee kwa sauti ya chini. Halafu sijui hata inakuwaje. Wanasema mtu akija kutaka kitu kwa bosi kama kazi, mikono nyuma, utamwonea huruma. Wallahi mnyonge, na nimekuja hapa Sheikh, ndio hivyo hali. Utafikiri anaumwa, haumwi, atafuta kazi, kaficha makucha, apewe nauli. Sasa anapokea Sheikh na mikono miwili, asante Mwenyezi Mungu akujalie. We, kuna kitu kinaitwa tarkib au muraqaba. Anachunga mara ya mwanzo nidhamu, apate ile kazi, makucha ameota. We mwenyewe bosi unazingua wewe, mimi mwenyewe kama sasa unashangaa, huyu si ndio yule zamani alikuwa anambia analala na njaa, Sasa leo ananikaripia mpaka bosi anauliza kapata kazi pahala pengine. Mara akiachishwa anarudi kwenye dhiki zile zile. Ni kwamba hajiongezi, lakini Muislamu hawi hivyo. Kwa hiyo pia sehemu ya pili, ukiwa na mkubwa wako wa kazi, ni haki yako kumnyenyekea ili aendelee kukupenda. Na maisha yameumbwa hivyo, kila mmoja lazima awe na mkubwa wake. Hata mwanamke akimnyenyekea mume wake, mapenzi yanazidi. Lakini leo bosi na wafanyakazi wake wanaishi katika hali ya visasi na chuki ya hali ya juu. Kwa hiyo pia vile vile akikujieni mtu ambaye anakufaeni katika jambo, ni muhimu mkasimama kwa ajili yake, la kama si kusimama basi kumheshimu heshima iliyopitiliza sana. Kuna baadhi ya watu wanajifaharisha kwa bosi wake, wala haoni haya. Hata akiwa na mke wangu bosi wetu ndo huyu hapa. Kwa sababu huyu ndo sababu ya wewe tule, lazima aheshimiwe. Haya, mbona wewe Mungu hakukupa huo bosi wa ajili wao? Kwa hiyo pia vile vile mara nyingi watu wa chini anawaza bosi anandhulumu. Mshahara kwa mwezi 200,000, 300,000 bwana. Lakini ndio mlivyokubaliana. Kwani akinipa milioni 50, 60 umeziona zipo? Naye ana mambo yake, uhitaji ni ule ule. We ridhika na ile hali na mheshimu, lakini utakuta mtu wa chini siku zote anamwekea tajiri chuki. Na tajiri mara nyingine ni haki yake kukusema, kukufokea, na ana haki ya kukushauri wewe, sio wewe umshauri yeye. Kwa sababu mtu mwingine, mimi nataka nikushauri, utaingia hasara wewe. Sasa kwa nini wewe usijishauri ukawa kama yeye? Yeye mwenzio tayari. Sasa ni vizuri wewe ukasikiliza ushauri kwa yule mtu ambaye ashafanikiwa. Hapa napo watu wa chini lazima tujiongeze. Kujiongeza kwengine ni hadithi sahali tu, lakini nayo inakuonesha heshima yako. Mtume anasema idha tathaaba ahadukum falyadha yadahu ala fihi wala ya'wi fa inna ash-shaytana yadhaku minhu. Utaona kama ni simple, lakini la kera hilo. Akikenda miayo mmoja wenu, miayo ni ile, Mtume anasema usiachie hivi hivi. Yaani unamkuta imamu au ustadhi kwenye kibla anaongea, au yupo darsa anasomesha watu, haweki mkono, na mara nyingine hakupiga mswaki. Huku kujiongeza kuna mambo mara nyingine karaha tena, watu wamtizama waachama. Sasa kuna watoto wa talabatul ilmi, kuna hichi kitabu kinaitwa Hadithul Mukhtari, wamevisoma hivyo vihadithi. Sasa mara nyingine wanaingia na mashaka, labda kuna hadithi hii haina nguvu sana, sijui kwa sababu ni shekhe tumwachie. Hakuna, hakufuata, hakuelimika. Amepata hiyo elimu lakini hajapata fahamu yake. Kwani elimu ni kusoma tu? Mbona kusoma kuko lakini fahamu zikakosekana? Yaani kuna baadhi ya watu wallahi wamesoma ilmu ya dini lakini haikuingia ndani ya maisha yao. Haikuingia kabisa katika maisha yao. Haikuingia kabisa katika maisha yao, hawanufaiki na kile ambacho wamekisoma. Yaani Uislamu uko mbali pamoja na wao, utakuta mienendo yao, maisha yao, utamkuta mtu amesoma kweli kweli, lakini maisha yake hayana tofauti na yule ambaye hajasoma. Sasa hapa Mtume anasema ikikujia hii miayo, basi weka mdomo, weka mkono wako juu hapa na usipige ukelele. Hata shetani anakucheka. Hili lenyewe kiusafi inatakiwa na kiustaarabu pia inatakiwa. Usio unafunua mdomo ovyo ovyo tu watu wanakuona bwana, mpaka kwenye kimeo huko. Hapa napo ukianza kufunua domo lako fuka, basi vile vile jiongeze kidogo. Hizi ni katika adabu za Kiislamu. Mambo mengine ambayo hatujiongezi, Mtume asema wala tajlis baina thnaini illa biidhnihima, usikae kati ya watu wawili shekhe, mpaka upate ruhusa yao. Pengine wanakopana hawa, pengine wana siri yao. Unaanza hata salamu usiwape, wavuruga. Unakuta watu wamekaa pembeni, jamani mambo vipi? Salamu alaikum shekhe, upo? Tulia bwana, weka pembeni. Ili la udhi hili tena unakuta linafanyika ndani ya msikiti. Watu wana mambo yao, wananong'ona wenyewe. Kisha na wewe ukifika unajichomeka, basi unakuta wenyewe kukufukuza wanaona haya. Mtume kwambia jiongeze, ndo dini. Au haya hayapo? Yapo. Maanake unajua mtu akikopa huwa anaanza mbali, haanzi tu shekhe nikopeshe.
Lazima ajidhalilishe, ataje aibu yake. Shekhe, jana tulilala na njaa, sijui nini, yote anajua akisema tu kifupi tu pengine asipate. Kwa hiyo lazima ajitilishe huruma, ni aibu yake na hivi na hivi na hivi. Sasa ashafika pale pa kukopa, wewe unafika pale pale unaingia, utaka ujue aibu yake, unajua wana siri gani hawa. Sasa Mtume anasema wala tajlis baina thnain, usikae kati ya watu wawili hata kama unawajua, illa biidhnihima, mpaka upate ruhusa zao. Na wao si wanakujua wenyewe, watasema bwana saibu yetu yule. Usisubiri kwamba eti umeingia pale, shekhe, tuko infradi kidogo, subiri kidogo. Wewe mwenyewe unaona samanini samanini, kwani tokea mwanzo usiingie hapa? Samani ya kitu gani? Ushatuvuruga bwana wewe, pengine muda wa sala unafika. Kwa hiyo usikae kati ya wawili isipokuwa kwa idhni yao. Kwa hiyo pia vile vile jambo muhimu sana ndugu zangu wa Kiislamu, pia vile vile kujiongeza katika hili. Huo si uzungu wala si Uchina, huo ni Uislamu. Hadha islamina alazima, lazima tujiongeze katika vitu kama hivi. Jambo la pili katika kujiongeza, idha atasa ahadukum, atakapopiga chafya mmoja wenu, au idha tajasha ahadukum au atasa fala yarfa bihi masauta, mmoja wenu akicheua ustaarabu tu au akipiga chafya, kwa mawili haya asinyanyue sauti yake. Yani kupiga chafya wanaita yenyewe kitajiri tajiri, kistaa. Sasa hii si kitajiri, hii ni Kiislamu. Usiizuie kwa sababu ina madhara. Afikiri alhamdulillahi rabbil alamin, inshallah, naam. Afu unaangalia pembeni kidogo, lakini kuna watu wanapiga chafya, unaweza hata ukakimbia. Chafu tena. Tena wengine wakorofi, uchi, labda mjomba wako. Chafya gani unapiga namna kama hii? Au mtu anapiga mbwewe, hii si shukurani. Kucheua shibe mwana malaria, maana yake nini? Shukurani gani hiyo? Alhamdulillah rabbil alamin. Usiwe kama ng'ombe bwana, hata ng'ombe anafanya hivi. Basi ukiwa mstaarabu jiongeze. Na hata katika kujiongeza sasa, pia maneno karaha, ili nalo la kujiongeza. Min husni lislami lmar'i au mar'u tarkuhu ma la ya'nihi. Uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha yale ambayo hayana msaada na yeye, hayamhusu, hayamsaidii kitu. Mtu atengeneze hata vile vilma, haya maneno yenyewe mtu akizungumza itakiwa ajiongeze haya maneno, hasa katika mimbari. Tumbo linauma, lugha mbaya na ya karaha ni mtu kusema kuharisha. Haya maneno hayajakaa vizuri kabisa. Mara nyingine huyo anayekusikiliza katika social media pengine anakula. Kuna lugha nyingi za kutumia za kinaya, mchafuko wa tumbo, kuendesha. Lakini kuna mtu mwingine anayasema mpaka unaona haina maana kabisa, wala maneno yako hayawezi kuwa matamu. Tengeneza vilma. Wanasema ni mpango wa akili yako, yaltaqit baadhi alkalimati, yani chambua baadhi ya maneno. Hata ili tendo la ndani la mwanamke na mwanaume katika hali ya kukutana, aljimaa, lina lugha zake za kupeleka. Mahusiano ya mke na mume zina lugha ambazo za kubabadua na kustiri, ambazo zinazungumza katika lugha nzuri kabisa, mpaka uweke wazi wazi kamwingilia mke wake. Kwani nani hajui inaitwa hivyo shekhe? Kwani ukisema makutano ya watu wawili, watu walivyokuwa wanafanya mujamaa, angalau lugha za kung'atang'ata kidogo za kupooza, basi hata mtu akisikiliza yale maneno yako, au yamekaa na mama yake mzazi kidogo yamepita, hayana athari sana. Hili nalo ni shida. Na hata pia katika kujiongeza, hizi zote hizi ni adabu Mtume katufundisha. Mtume alikuwa hazungumzi hovyo, hata kusimama mbele za watu basi tumefundishwa, sio mambo ya chuo, mambo ndani ya Uislamu. Yaani ukisimama mbele za watu unazungumza na watu, Huruhusiwi pia, ndo wakati wa kusafisha nini zile za macho tongo tongo. Sijui watu wakoje, hawajiongezi. Mwana wa chuoni wa jamia, innal hamdalillahi. Shekhe, kuna watu wengine hapo tena hawana faida tena, wanaangalia action unazofanya. Si tumesomea lugha zile za ishara zile za mabubu, na ukisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, salamu alaikum warahmatullahi, au mfano jana, leo, kesho, kesho kutwa, umeona ndege, sawa, au unaweza ukasema hivi bajaji, umeona eh? Yani, ukifanya hivi bajaji, umeona, au ukifanya hivi baskeli, au ukifanya hivi treni, yani zile lugha zile za ishara. Sasa ili ufanye tarjama wa viziwi, hata nguo yako isiwe na rangi tofauti tofauti, kwa sababu utamshughulisha yule katika hichi kilima chako. Unajiongeza mpaka katika mavazi, kuna nguo maalum. Utaona wale watu wa action wa kuongea kwa signs, kwa alama wale, utakuta nguo yake inakuwa plain, hakuna mara picha ya Bob Marley, huyu anatumia vidole vyako. Basi hata hizi nasaha hizi itakiwa ujiongeze. Lakini unamkuta mtu wallahi kasoma, anatoa mawaidha huku anakuna pua hivi tena, ndugu zangu, ikitoka huku namna kama Mtume anasema hivi, wewe umelewa au umekuja kutoa nasaha? Si hilo lina nafuu. Anatoa mhadhara, tena mhadhara yenyewe mbele yake wako wanawake, anajikuna sehemu za siri namna kama hiyo. Yapo hayapo? Sasa si bora hata angalau umejikuna mbele kidogo, si vizuri, unatutia aibu. Mtu anajikuna nyuma hivi, Allahu akbar. Unajisikiaje wewe? Unajisikiaje wewe? Basi hichi kitendo hiki watu huwa anapata athari nacho, athari nacho. Au pengine ndo tumesimama kwa hadhara, basi muda wote nkukuna kitambi tu, hicho kipo tu, wengine hata hawakipendi. Kwa hiyo pia vile vile wallahi kujiongeza kunapendeza bwana. Yani mambo yako tu, tengeza pozi nzuri, ongea na watu, unaongea bidhaa, biashara ni matangazo, unampromo Allah na Mtume Muhammad. Tafuta njia hata mtu anapenda. Unamkuta mtu hata anakuja kutoa nasaha za dini, ile kola ya kanzu yake anakuja kurekebishia mimbari. Yani ndo anaitoa saa ile. Allahu akbar. Alafu kile kilemba cha kukaa hapa cha kupendeza, unakuta kile kilemba ndo anafutia jasho sasa. Allahu akbar. Kwa hiyo Uislamu, bunia alislam ala nadhafa fatanadhafu. Uislamu wenyewe umejengwa juu ya usmati. Kwa hiyo jisafisheni mnavyoweza, si mie. Mpaka Mtume asema fa innahu, hakika hali na shani, la yadkhulul jannata, hatoingia peponi illa nadhifun, isipokuwa mtu mtakasifu msafi. Ukiwaletea wachafu hadithi wasema ni usafi wa moyo, usafi wa mwili kwanza bwana wewe, usafi wa mwili. Kwa hiyo ni makosa Muislamu kunuka mdomo, ni makosa kama ana nywele timtimu hakuzichana vizuri. Muislamu atakiwa awe msafi sana, na Mtume ndo alivyokuwa hivi. Hayo ni mambo ambayo itakiwa kisharia Waislamu tujitahidi kujiongeza katika masala kama haya. Lakini sambamba na hivyo, ndugu zangu wa Kiislamu, katika mambo mengi kabisa ya kujiongeza, katika mambo mengi kabisa ya kujiongeza ni sheria. Ukiingia katika nyumba ya mtu ni sheria na ni adabu. Ukiingia katika nyumba ya mtu, basi kabla hujakaa mtake idhni. Kabla hujakaa mtake idhni, Sheikh, kiti umekiona, naruhusiwa kukaa? Hapo tumefeli hapo. Sheikh, naruhusiwa kukaa? Akwambie kaa Sheikh wangu. Pengine kile kiti kimeegeshwa kibovu ukabiringika nacho, uliza. Na tulivyokuwa wabishi kule Tanga, alikuwepo mzee, watu wanamlaumu, wanamwambia haifanyii kazi hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume anasema man atakum, anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu dhaifa, alomwamini Allah na siku ya mwisho amkirimu mgeni wake. Huyu mzee tabia yake anasema wakija wageni nyumbani kwake anawapa 25, 25 ni bakora kule Tanga wanaita. Ni kweli bwana, huyu mzee bwana, kila akipata mgeni watu wanaanza kucheka nje, ambia sasa hivi utamkuta mgeni anatoka balu. Kweli akiingia unasikia mikwaju, wa mgeni usije tena kwangu, mgeni gani wewe? Watu ambia shekhe, wewe unapata dhambi, unawakabili wageni wako hivi. Asema hapa hawa si wageni, wahuni hawa. Akaulizwa kwa nini? Asema kwa sababu anakuja mgeni nyumbani kwangu, kisha namwambia hapa kuko na kiti na hapa kuna kiti, pale kuna stuli, hapa kuna sofa. Naambia shekhe, kaa hapa kwenye sofa. Ashakaa pale kwenye kistuli, shekhe, hapa panatosha, panatosha, kaa hapa kwenye sofa, panatosha shekhe, usijali. Sasa panatosha, wewe unajua maana yangu nini? Basi mzee ambie panatosha, eh? Haya, usijali. Anakuja na bakora anamchalaza vizuri. Hii nyumba anaijua mimi. Mimi nakuambia uje ukae huku kwa sababu ukikaa hapo kwenye kisturi hicho, ukitizama pale moja kwa moja unaona mpaka kule jikoni. Kwa hiyo kule kuna mke wangu na mabinti zangu. Sio kwamba nimekutukuza kukuambia uje kwenye sofa, ukae hapa, mimi nitakaa mwenyewe pale kulinda aibu hizi. Wewe unaniambia panatosha, we mgeni gani wewe? Kwa hiyo adabu, shekhe, hapa nikae, haya basi tafadhali. Unakaa tena, ukikaa basi kaa kwa adabu. Hapo sisi ndo hata hatujiongezi. Unamkuta mwingine amekufa na sofa zake. Shekhe, sikusemi wewe, naendelea na mawaidha yetu, tafadhali. Unamkuta mtu akiingia kwenye sofa ya mtu, cha mwanzo rijlan ala rijli, anaanza kuweka nne au anapandisha miguu yake hivi. Ah, Allahu akbar! Huyu mwenye viti vyake anaona huyu jamaa vipi? Au mara nyingine analala. Shekhe, umekuja kulala, hujatembelea maktaba hizi, ofisi. Yaani ofisi sio sofa, ni makada, ni benchi, lakini kile kiti cha ofisi, midamu umeenda ofisi, angalia ofisi yoyote, kwa wale watu wanaojua matumizi ya ofisi, ukifika tu ukikaa kiasarasara wanakutoa toka, kakae nje. Unakaa ofisini kwa nidhamu na adabu. Leo hii utamkuta shekhe akija, kitu cha mwanzo kavaa, kashavua, yani ni ile kimwinyimwinyi, kashavua kofia yake kaeka kwa goti na guu lake kashaweka, hata kama alikuja na yeboyebo nyeusi. Sasa wale hawasemi, lakini siku nyingine huyu simuiti tena ndani kwangu. Make mwingine anaona ndani kwake kama ikulu, mwingine sofa zake sio zile original, kwa hiyo visigino vyako vinatoboa na vinatoboa kweli. Na mwingine hata akai hivyo, watoto wake kaeni chini, mnachafua viti. Anakuja shekhe huyo, kuna matope nje na kandambili yake, alafu akishakuja pale anaweka mguu wake pale mweusi, yani hata wasiwasi, na anatafuta pale kwenye viti vizuri vizuri akakae. Shekhe, sikuambii wewe, japo umeshusha miguu. Umeelewa sawa eh? Hiyo ndo hali halisi. Basi vile vile kujiongeza, hata ukishakuwa pale kwenye nyumba ya mtu, katika kujiongeza, lile feni usiwashe mpaka umtake ruhusa. Usifanye kama kwako, taa unawasha mara limeporomoka. Vipi ili bovu. Hakuambii, lakini anasema huu mtihani siku nyingine huyu wallahi akanyagi hapa. Unakuwa mtundu mtu mzima. Hizi ni adabu, lazima kujiongeza. Na hata kwenye nyumba ya mtu ni haki yake. Wakati wa kuondoka tangulia wewe. Mwenye nyumba mpaka haya tunaondoka shekhe, wewe bado umebaki nyuma, hujui anataka kufanya nini, kila akienda namna hivi. Ni vitu vya kujiongeza. Kitu chengine cha kujiongeza nayo ni dini bwana. Kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa kullil mu'minati yaghudduna min absarihinna. Ukiingia kwenye nyumba ya mtu, inamisha macho yako chini. Sio kila unachokiona unakitolea macho, hasatan mke wake. Kwa nidhamu, wanawake hawaruhusiwi kuwakabili watu, lakini inawezekana huyu bwana ni mgonjwa, hakuna mtu mwingine, mke wake akakuletea wewe maji ya kunywa. Sasa kile kitendo cha mke wake, kwa sababu kashafika, yule atakwambia da, shekhe wangu bwana, huyu ni shemeji yako. Basi we da, alhamdulillah, shemeji bwana, inamisha macho tu. Lakini unakuta jitu hilo tena limesoma, anaanza kutolea macho yule mama wa watu akiokota vikombe, aangalia. Huyo hakuambii, lakini unamtonesha. Kuna watu wana wivu, shekhe gani huyu? Huyu shekhe gani huyu?
Basi unamkuta mtu anatamani hata kukinga, usimtizame mke wake. Kuna watu wana wivu na mkewe, hata pale mke aliposimama kwenye ardhi, mtu anaonea wivu ile ardhi kummiliki mke wake. Leo unatoa mijicho yako namna kama hii. Siku moja nilimpenda shekhe mmoja na ninamheshimu hili na mpaka nafikiri siku ya kuondoka duniani. Alionyesha kitendo cha uungwana kweli kweli. Shekhe huyu alikaribishwa pahala na rafiki yake wa Kiarabu. Yeye shekhe ni Mswahili tu, lakini ana imani na ameelimika. Sasa yule alipofika anaona ushekhe mashallah mzuri shekhe huyu, akamwambia shekhe, akamwambia mke wake, fanya haraka, toka haraka haraka, njoo shekhe akuone tupate baraka zake. Anakuja bila nikab, anaambia shekhe, mke wangu, shekhe, mashallah mashallah, shekhe umuone vizuri. Yule bwana maskini hana fahamu ya dini, muone vizuri, siku ukimwona pahala usimpite. Shekhe, nimemuona mashallah, Mwenyezi Mungu akubarikini. Ametumia hekima na busara. Alivyotoka tu yule bwana, shekhe akamkamata yule tajiri akamwambia, siku nyingine labda awe Mtume Muhammad, mke wako usimletee shekhe, na asitoke kwa mwanaume, hii sura ni kwa ajili yako ifichwe. Huyu bwana alipata faida kubwa. Alizungumza mbele yangu, katika mashehe duniani huyu ndio shekhe wangu namba moja. Kuna rafiki yangu namfinya kidogo, lakini asijali, ndio tunatoa nasaha, ni shekhe. Kanitembelea mashallah. Aliponitembelea mmoja kati ya wanawake, sijui sasa, sijui ni mke wangu au ni binti yangu au ni dada yangu, sijui. Si akatoka, hakujua tuko sebleni. Alipotoka tu shekhe kaolewa huyo. Nikasema la haula wala quwwata. Basi baada ya pale nikasema mashallah, mcha Mungu huyo, kaolewa huyo. Nani yule shekhe? Neema kweli kweli. Nikasema shekhe bwana. Nikamwambia mashallah, kweli neema ile, neema ile. Nani yule? Nikamwambia mke wa mtu. Haya inshallah. Alikuwa rafiki yangu mmoja huyo wa mikoani huko mbali mbali huko, lakini bado dini huko haikufika vizuri, lakini mashaallah. Sasa ni kuonesha tu kwamba ni lazima Waislamu tujiongeze. Ukifika pahala uonekane una adabu kuliko watu wote. Kila unapofika uonekane wewe umeongoza, umestaarabika, hata kwenye hutuba hizi za Ijumaa mpaka tunawaudhi watu, lazima ujiongeze. Nitoe nasaha fupi kidogo, alafu kisha baada ya hapo watu waende kwenye shughuli zao. Ni hadithi ya Mtume, sio mimi. Anasema mtu ambaye tulul qunut, ile sala yake ya Ijumaa ataifanya ndefu na hutuba ikawa fupi, ni kuonesha mtu ana ujuzi ulokoma. Lakini mtu ambaye hutuba limekuwa refu, inaonekana fiqhi zake ni ndogo. Unaongea nini? Unagombana na nini? Utang'oka na mimbar. Kwa hiyo pia vile vile ni sehemu ambazo Waislamu itakiwa tujiongeze. Lakini sehemu nyingine za kujiongeza, ndugu zangu wa Kiislamu, sehemu nyingine za kujiongeza, tunapoalikwa katika baadhi ya majambo, kama ni misiba, kama ni shughuli, inapendeza kuzungumzia vilma ambavyo vinaendana na mnasaba wa sehemu ile. Hii ni katika kujiongeza. Lakini kujiongeza kukubwa, inapendeza pia tukao wanadhifu wakati wote, na tuwe tujue nguo za kuendea sehemu fulani, za kufanyia jambo fulani, lazima tujiongeze. Lakini kujiongeza ni sehemu ya hekima na busara. Siku miongoni mwa siku nilitoka mimi pahala nikiwa na shekhe, huyu shekhe nilomsifia ambaye mashallah alikataa kumuona mwanamke. Halafu na mimi tulimpeleka bwana mmoja, ni mwanafunzi wetu japo ni mkubwa ananizidi mimi umri. Tulimpeleka pahala ili akaoe, na hapo anapokwenda kuoa ni binti wa Kikristo. Yule binti anataka kusilimu, ni kheri, alafu amuoe. Manake tumemfanyia dawa, yule binti akasema yuko tayari. Sasa tukaona usalama wake kwa sababu ana maarifa na ilmu, bora asilimishwe aolewe. Sasa tukampeleka huyu mchumba wa kiume ambaye akamwona yule binti. Tukaenda mimi na shekhe wangu na mimi. Tulivyofika katika ile nyumba, ile kuingia tu, Unajua wale ni Wakristo lakini ni matajiri, wana nafasi nzuri. Akaja yule mama yake yule binti tunayemuoa, alipokuja pale akatoa mikono, anatupa mikono, na hii haifai, anatupa mikono. Ibn Taymiyyah anasema ukipita pahala ukaona pana munkar, lakini ukitoa ile fatwa yako itasababisha munkari mkubwa, wajaba sukutu, itakiwa unyamaze ili usivuruge mambo. Ina maana mara nyingine akhafu dhararaini, watu wafiki wasema idha jaa dhararaini ikhtara aisaruhuma, yakija madhara mawili mara nyingine huwezi kuepuka, fanya madogo, acha yale makubwa. Sasa basi, huyu kumpa mkono wake haifai, lakini bado hajui kitu. Sasa fajia, bila kumwandaa, tumwambie atupokee mkono, atajifili vipi katika nafsi? Basi jambo la mwanzo kabisa, kapeleka mkono kwangu mimi. Alivyoleta ule mkono kwangu mimi, nikaukabili ule mkono, nikamsalimia, karibuni, nikamwambia inshallah. Nafikiri pia ilishawahi kutokea, nafikiri pia ni shekhe wetu, mufti wetu Tanzania, pia kwa hekima na busara, alikuwepo kama mwanamke wa kizungu pia alimpa mkono, ana hekima na busara, na watu walipiga kelele sana, lakini ni hekima zake na busara. Watu wote wamemsalimia mbele ya hadhara, utaukataaje mkono wake? Mara nyingine kuingia kwa madhara sisi katika dini imo. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuja mtu jaa arabi fabala fi taifati almasjid, alikojoa msikiti wa Mtume, watu walimzuia usikojoe, Mtume aliambia mwacheni akojoe. Na maana aliruhusu, alikuwa anaepusha madhara bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi sasa yule mwanamke akanipa mkono nikamsalimia, akampa mkono yule shekhe, na yule shekhe mashallah ni mwanachuoni kuliko mimi. Akaushika ule mkono wa yule mama akaubusu. Lakini kwa nini aliubusu ule mkono? Kabla ya hapo kuna action mbaya ilitokea. Yule bwana tulompeleka kuchumbia, ambaye ni mwanafunzi wetu, hajajiongeza. Alipopewa ule mkono akakataa. Kibinadamu utajifili vipi? Kibinadamu aqilan, una akili. Yule mama alafu ni mbele ya familia yake ile. Kwanza wao ni watu wana pesa, na ashaamua kujidhalilisha kwamba huyu binti sasa anakuwa Muislamu, na wao wanaitakidi Uislamu ni dini ya majini. Sasa wametuvumilia pakubwa, kwanza kuwakaribisha mashehe kwenye nyumba yao, na mhadhiri niloanzaga hiyo habari ni mimi, nilifeli sehemu moja, maanake nilifanyia dawa nyumba nzima mpaka akawa mustaidin, mpaka binti nikamwambia basi mimi namletea shekhe wa kumuoa. Si nikamchukua huyu bwana, nikamwambia kidogo una kipato, basi utaendana na wao kwa sababu wana maisha mazuri, ni binti kasoma na elimu yake aliyoisoma katika ukafiri itatusaidia katika Uislamu. Twende. Haya, tukaenda na shekhe na mimi, nikampa mkono. Huyu bwana ataka kupewa mkono, kakataa. Mbele ya watoto wa yule mama. Mama alijisikia vibaya. Yeye haamini dini, anajua ni ubaguzi. Anajua atakuwa ananiona mimi mla nguruwe, labda lazima ajifeel na kuwaza vitu vingi. Shekhe akaukimbilia ule mkono akaubusu, lakini alikusaidia. Yule mama furaha yote iliondoka, aliingia ndani hakutoka tena. Na yule binti baadaye akasema, mmekuja mmemnyanyapaa mama yangu kwa sababu yule bwana ya pesa zake. Ambia huyu kaangalia mambo ya kidini. Basi mpaka leo ninavyosema kabakia kwenye ukafiri wake yule binti mpaka sasa hivi. Ilikuwa nusra sehemu ndogo tu KUJIONGEZA mara nyingine. Dini haihitaji jazba, lakini wakati mwingine inahitaji jazba, ila hekima na busara ni muhimu zaidi pia katika hali ya KUJIONGEZA. Kwa hiyo wasia wangu, tuwe tunajiongeza katika baadhi ya mambo. Ni mambo mengi, lakini sikuyaandaa, nimeyatajataja baadhi ya machache. Inshallah siku nyingine tukikumbuka tutaendelea na hii bidhaa ya kujiandaa. Tujitahidi KUJIONGEZA sana, hata tukiingia katika majumba ya watu, hata katika magari ya watu. Wabillahi tawfiq.